Waamini walei. Mimi nilifika jana hapo saa 6:30 nikiongozana na nililetwa na dereva Patrick Milanzi, Sista Paul Bruno na Sista Clara ambaye amenitunza kule Liwale. Nataka niwaeleze tu jinsi Mungu alivyo wa ajabu. Mungu ni wa ajabu katika watendaji, kwa sababu kwanza nitakapo tarehe ya upadilisho. Tarehe ya upadilisho ni mwezi kuchagua mimi mwenyewe rafiki, lakini namshukuru sana Baba Askofu Mkuu amechagua tarehe ya leo, tarehe 8. Tarehe 8 na muhimu wake kwangu mimi na kwa wengine kwa wawili watatu. Siku ya Mtakatifu Dominic. Jina hili Dominic ni jina la baba padre mpya Dominic Mapunda, na jina la Dominic ni jina ambalo limekuwa na umuhimu pekee kwangu mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu nilizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 45, na leo ninaanza mwaka wa 82. Mwaka 82. Mwaka jana tarehe kama ya leo niliadhimisha birthday kule Lindi, ndio jimbo langu lilikuwa nimekabidhiwa na Baba Mtakatifu, na sikupata kwanza mwelekeo utakuwaje. Kwa kifupi ni kwamba baada ya kupata taarifa, baada ya kutangaziwa, baada ya kujulishwa kwamba upadilisho ni tarehe 8 ya siku ya leo, niliona ni maajabu ya Mungu, kwa sababu Baba Leo ni Mapunda kama Mgakura, na mwaka huu ni padre pekee wa jimbo ambaye amepadrishwa leo, na mimi ni mtoto wa Makagura. Katika umri wangu wa miaka 81 ya 72, naelekea huko kwenye 72, naelekea kwenye 72. Sina hakika sijui kama nitashuhudia upadilisho mwingine, kwa sababu seminari kubwa wako wawili watatu kutoka parokia Makagura. Nilidhamiria kwamba nije kwanza nishiriki, nishuhudie upadilisho wa mjukuu wangu huyu, na pili, kama nilivyofanya mwaka jana kule Lindi, niwashukuru waamini wa jimbo la Lindi kwa sala zao na ushirikiano wao katika kuongoza jimbo. Na leo napenda nitoe shukrani zangu nyingi kwa sala zenu, kwa sadaka zenu, kwa ushirikiano wote mlionipatia wakati toka nilizaliwa mpaka hivi leo.
Haya mawili ni ya muhimu sana kwangu. Jimbo la Songea ndiko nilipozaliwa, nilipolelewa, na jimbo la Lindi ndiko nilikofanya kazi ya utume kama askofu wa jimbo. Ninamshukuru sana Mungu kwa kunifikisha mwaka huu, kwa sababu wahashamu wawili ambao wamekuwa karibu na mimi, mmoja alifariki na miaka 60, Baba Askofu Mauro Baba ambaye nilirithi kiti cha askofu wa jimbo la Lindi. Alizaliwa 28 Februari 1988. Wa pili ni Mhashamu Askofu Mkuu wa Jacob Komba ambaye yeye alifariki ana umri wa miaka 70. Alizaliwa mwaka 22 akafariki mwaka 92. Na mimi ndio natimiza miaka 72. Namshukuru sana Mungu na naomba mnisaidie kumshukuru Mungu kwa baraka hiyo, na pia naomba sana, naendelea kuomba sala zenu niweze kumaliza safari vizuri. Kila siku kuna mambo yake, na leo tumeambiwa kuna fursa miaka hiyo 70, na ukiwa na nguvu ni 80, lakini hapa tunaweza kwa mbele. Shukrani nyingi sana kwa Mungu, shukrani nyingi sana kwa ninyi wana